Hii natamani kwa Allah tabaraka wa taala kila mmoja ampe ponyo katika mazito aliyokuwa nayo. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Inshallah Mwenyezi Mungu ni msikivu sana na Mwenyezi Mungu atatunusuru na kutuondoshea mazito haya. Unakwenda swali dume, limadha saratahu, kwa nini wewe shetani umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Kwa nini umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Hizi ni kanuni za muhawara, kanuni za mahojiano. Shajua amekaa mahala gani? Cha kwanza umeanza, umejua jina, ukajua dini, ukajua anafanya kazi na mchawi au hafanyi kazi na mchawi, ukajua anao wengine wako wanafanya naye kazi pamoja, ukajua idadi yao, ukajua majina yao, ukajua dini zao, ukajua je na wao wanatumika na wachawi, ukajua mahala anapokaa. Utakwenda limadha saratahu, kwa nini sasa umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Wewe kwa nini unafanya balaa hili? Tunaelewana vizuri? Atakwambia mimi nimeingia hapa kwa sababu nimetumwa mathalan, au nimeingia hapa kwa sababu nimempenda, au nimeingia hapa kwa sababu siku fulani alimkanyaga mtoto wangu, nilikuwa nimemweka mahala fulani, au kwa sababu ilikuwa kadha. Atakueleza sababu kwa nini yeye kakaa katika mwili wa mwanadamu. Hapa kuna swali, huwa wanaogopa sana, kweli si kweli ndugu zangu? Sasa tunakuja kote huko, ndo khatawaati, hatua hizo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ukishauliza hii hatua ni hatua ya ngapi? Ya pili hii. Ushamuuliza maswali ya namna hiyo. Sasa kuna hatari moja ambayo inayokuja. Tunakwenda katika hatua ya tatu. Tunaelewana? Hapa tayari maswali hayo yashafanyika. Sasa tunakwenda katika hatua ya ngapi? Hatua ya tatu sasa ni nini? Hapo sasa kuna watu huwa wakipandisha shetani, yeye utamuona anapiga kelele tu lakini hasemi. Mwingine utaona analia tu lakini hasemi. Mwingine utaona anacheka tu lakini hasemi. Mwingine utaona anatikisika tu mwili lakini hasemi. Kila mmoja na staili yake. Sasa huyu asiyosema, maana yule tunayemuuliza ni yule anayesema, si ndio hivyo? Jamani, unayemuuliza si anayesema? Sasa hasemi, unamuulizaje? Nataka mmoja amuulize asiyosema hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Ilmu hii jamani, nataka tukaitumie, tuone ni kweli tunayoyasema au sio. Ndilo ninachotaka hivyo, ili kila mmoja ajinusuru mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, intaqul jinni as-samit. Sasa kuna yule jini asiyosema, vipi utafanya aseme? Hapa sasa hatua ya tatu muhimu, namna ya kumfanya aseme. Hatua ya tatu muhimu, unapotaka aseme, idha hadara aljinniyu as-sami' wa rafadha al-kalama fa'ala al-mu'alij an yaqra qawla Allah tabaraka wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali hiyo tunasema unapomsomea ile sura ya Yasini ambayo ndio hatua ya ngapi, akapanda yule shetani lakini hasemi. Sasa kinachofanyika ni vema kufanya jambo litakalomtamkisha. Hatujafika kwenye ruqya huko, wala hatujafika kabisa kwenye visomo bado, bado kabisa. Sasa hapa intaqul jinni as-samit, kumtamkisha jini ambaye asiyetaka kuzungumza. Anapofika shetani, basi wewe utachukua kitu kinachoitwa razianji. Andika hivyo hivyo razianji, alafu nitakwambia kinapatikana wapi. Semeni inshallah. Razianji hiyo utaiweka katika maji. Razianji utaiweka katika maji.
Ambao moja katika vitu bora pia razianji inapatikana pia katika zawadi mujarrab inayoitwa wardu kandi au wardi kandi, ambayo bila shaka pia mtaipata hapa. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah. Sasa unapochukua kadhalika ile razianji utaiweka katika maji, maji ya kawaida tu, lakini ukipata mau Zamzama afdal wa azka, maji ya Zamzam ni mazuri zaidi kama utayapata. Ukikosa basi tumia maji ya kawaida tu. Tunaelewana vizuri eh? Kisha baada ya hapo utasoma aya hii, utasomea aya hii ambayo inayopatikana katika sura Fussilat aya ya 21. Andika Suratu Fusilati, Suratu Fussilat, Suratu Fussilat aya ya 21. Ushaweka ile razianji katika maji alafu unaisomea aya ya 21 katika Suratu Fussilat. Utasoma hivi: waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Utasoma aya hiyo sawa, na utairejea rejea kwa mara zinazoitwa mara witri, kwa maana utasoma mara moja au mara tatu au mara tano. Yani hesabu ya witri ni hesabu isiyogawika kwa mbili, hesabu isiyogawika kwa mbili inategemea na wepesi wako wa usomaji. Tunaelewana vizuri eh? Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda wanaofanya witri. Ukipata watoto upate kwa hesabu ya witri eh? Lakini isipokuwa katika wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi wanamume tupate kwa Shafii wanne. Shekh, sasa wewe kana kamke kamoja unaogopa ogopa tu, sijui mnasemaje mashekhe, mnaogopa ogopa eh? Shauri yenu, hamna nini mzigo. Ah, mzigo upo bwana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na dada zangu wanasema siku hizi tunawashauri kweli waume zetu waongeze, lakini hawataki. Si ndio mmesema eh? Wanacheka. Allahu akbar. Sasa inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo utasoma aya ya 21 katika sura Fussilat. Utaisoma kwa hesabu ya witri, kwa maana hesabu isogawika kwa mbili. Kisha baada ya hapo ukishasoma katika hali ya namna hiyo, shetani yule hata awe na ugumu wa namna gani, utachukua ile razianji utamdondoshea katika kinywa chake. Akipata tone hata moja tu, pale pale utaona tayari anaanza kuzungumza. Yani ile tawan wa karaha, akitaka atasema, hakutaka atasema. Naomba ndugu zangu, katumieni utaratibu huu majumbani. Wallahi tutaona makubwa yanakwenda kujiri leo katika majumba yetu. Semeni insha Allah. Yes, bingwa hataki kuongea na si anajua akiongea atajulikana siri zake. Sasa inshallah akatumia utaratibu huu, alafu utaona uhalisia wa mambo namna yalivyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni hatua ya ngapi? Ya tatu. Tunakwenda hatua ya nne ilikuwa bora. Akijasoma visomo vya ruqya hapo, sio mtu kapandisha tu anaitwa pale Allahu la ilaha illa huwa al-hayy. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ndio maana tunafeli, watu wanasomewa miaka 3, miaka 6 hawafaulu. Haina maana wanaofanya hawajui, la, bali taratibu tunazikosea. Ndio maana mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa basi tunakwenda hatua ya ngapi? Kuna majini au mashetani ambao ni waongo sana, kazi yao ni kudanganya na kuchonganisha na kugombanisha. Yaani kazi yao, akija anasema mama mkwe wako ndo mbaya, mama wa mume wako Ndiyo mtu mbaya sana, au mama wa mkeo ndio anasababisha mwanaye asipate mtoto. Si hapo mashetani ya namna hiyo? Na wewe usipotumia akili unakwenda unagombana na mzazi wako, unakwenda unagombana na ndugu yako, unagombana na jirani yako, hatimaye unaleta mazito na mambo makubwa na mambo mabaya kabisa katika jamii. Sasa wapo majini waongo waongo, yaani anaanza kuogopa kuanzia jina lake, anaanza hapo. Sasa kisha baada ya hapo anakuja katika uongo uongo. Namna gani sasa wewe utafanya ili ule uongo wake uweze kumdhibiti asiweze kuzungumza uongo, awe ni mkweli katika anachokisema? Ndiyo hatua ya ngapi? Hatujafika kwenye ruqya wala hatujafika kwenye dua wala visomo hapo. Kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye anatueleza kwa ufasaha sana namna ya kumfanya shetani muongo muongo, mgombanishi, mchonganishi, mwenye kuleta balaa katika jamii tunazoishi. Vipi utamfanya aseme ukweli na yale ya uongo yote ya crash, aseme yale yote niliongea awali nilikuwa naongea uongo, ukweli ndiyo huu. Nasema yatimu kitabata lafzi aljalala Allah. Ni vizuri mtu aandike jina Allah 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 katika kitambaa. Maneno ya Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya, andike Allah bilmiski wa za'farani ala qit'atin min al-qumash, andike kwa miski na zafarani katika kipande cha kitambaa. Hatujafika katika dua, kipande cha ala, andike Allah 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 mara 21, au kadhalika andike mara 23 au andike mara 25. Ima inategemea na wepesi wako wa uandishi. Mara 21, yani andika lile neno Allah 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 mara 21 katika kumash, katika kitambaa, au mara 23 au mara 25 katika kitambaa. Tunaelewana vizuri eh? Thumma tu'attaru hadhihi alqumasha wa tubrim, kisha unachukua kile kitambaa unakimiminia mafuta mazuri, alafu unakichoma moto, alafu unazima ule moshi uje katika khaishum, tundu za pua za huyu ambaye ni shetani mwenye tabia ya kuwa muongo muongo. Si tunaelewana? Narudia tena. Kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyya, huyo anasema yatimu kitabata lafdhi al-jalala, ni vizuri mtu aandike jina tukufu, kwa maana Allahu bimiskin wa za'farani ala qit'atin min al-qumash, aandike kwa miski na za'farani katika kipande cha kitambaa. Neno hili Allahu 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 aandike mara 21 au mara 23 au mara 25. Hapo tuko sawa mpaka hapo eh? Kisha baada ya hapo, thumma tu'adharu hadhihi alqumasha, kisha akimwagilie mafuta mazuri, kwa maana mafuta uzuri au mafuta ya miski, akimiminie kile kitambaa baada ya kuwa tayari kaisha kiandikia neno Allahu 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 mara 21 au mara 23 au mara 25. Akimwagilie mafuta mazuri, miski, yani mafuta yote yale yenye harufu nzuri. Sawa, waturbi fatila, alafu kisha atakikunja vizuri baada ya kuwa tayari kaisha mwagilia mafuta ya mazuri, atakunja vizuri, watushil, alafu atawasha, atakichoma. Tunaelewana? Atakichoma.
Thumma tutfa, kisha atakizima kile kitambaa. Baada ya kushaungua kiasi fulani, alafu anazima, moshi si utatoka, si ndio hivyo? Watuqarrab min anfi almarid, alafu ule moshi usogezwe karibu na pua ya shetani mwenye tabia ya kuwa mwongo mwongo. Kiweka tu hapo, utasikia anakwambia, kwanza atapiga kelele sana, ala pili pale pale atakwambia yale yote nilozungumza nimedanganya, ukweli ni kwamba mimi naitwa fulani, makazi yangu ni sehemu fulani. Alafu hapo ndo unaanza muhawara, mahojiano mapya. Tunaelewana? Kwa hiyo kama shetani ana tabia ya kuwa mwongo mwongo, ukifanya njia hizi atapata kusema kweli. Kwa nini? Wayataalamu ljinniyu assari'u, kwa sababu yule moshi unampa maumivu makali kuliko unavyofikiria. Ni sawasawa wewe leo uwe umeiba mathalan, Mwenyezi Mungu atunusuru na habari za wizi, au tuseme mtu awe ameiba, katika kuiba kwake akakamatwa, akakataa kwamba hakuiba, akapelekwa polisi. Polisi nao wana staili za mateso yao yatakayomfanya huyu mtu kukiri kosa alilolifanya, si ndio hivyo? Basi na hii ndiyo staili ambayo itakayomfanya yule jini kuwa mkweli katika anachokisema. Atakwambia, atakrashi yote alikuwa akiyasema ya udanganyifu na atasema yote yaliyo ya kweli. Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Jamani, nataka hili somo likatumike majumbani, tuone manufaa, tuone kheri kubwa ambayo bila shaka tunaweza kuipata kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi lkarim. Semeni insha Allah. Kwani ndugu zangu, nikuulizeni swali, ikitokea ninyi leo kuna jini ambaye ana tabia ya kuongopa ongopa, utashindwa kumweka katika reli aseme kweli? Kwa utaratibu huu utashindwa? Haujapata elimu. Ni muhimu sana katika hali za namna hii, makongamano au semina kama hizi, kujitahidi sana kuchukua jitihada za maksudi kuhudhuria, ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi lkarim. Hii ni hatua ya ngapi? Kuna hatua ya tano, radul jinni alharibi, kumrejesha jini mwenye tabia ya kutoroka toroka. Kuna mtu yuko hivyo, ukimsomea basi dakika mbili anapiga kelele, kapandisha shetani, sekunde mbili hayupo, yuko sawa. Mara sekunde mbili kapandisha, mara sekunde mbili yuko sawa, si ndio? Kuna watu wako hivyo. Sasa huyu utawezaje kumrejesha yule jini mwenye tabia ya kutoroka toroka ili umwadabishe vizuri? Ndio ukienda, kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanyiwa tibu, akifika sehemu anasomewa, shetani anakaa zake pembeni, wala shughuliki nao, we soma mpaka umalize. Alafu akitoka pale lijamaa linarudi vizuri tu. Tena cha ajabu, kama mtu alikuja kwa ajili ya kusomewa kwa shetani mahaba, sasa siku hiyo ndo anakuota na we mwenyewe mtabibu uliomfanyia, ndio balaa zaidi. Unajua kinachotokea hapo ni nini? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wewe ndo mtabibu mwenyewe unamfanyia tiba huyu shetani mahaba aondoke, si ndio? Alafu usiku anaota wewe ndo mume wake, inakuwaje? Unajua kinachotokea ni nini? Arudi tena huyu dada, naona shetani mchawi mwenyewe ndio huyo huyo shekhe mwenyewe. Ni mtihani ndugu zangu. Sasa ukizijua njia hizi, wallahi mimi namwapa Allah tabaraka wa taala, ukizijua njia hizi na zikafanywa njia hizi katika utaratibu, wallahi tulio wengi tutapata shifaa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna watu humo na mashetani mahaba humo, kila akilala yeye anaota wakati mwingine yuko na mama yake, mwingine yuko na baba yake, mwingine yuko na ndugu yake, mwingine wale watu ambao wanafahamiana wanaheshimiana sana ndio anaota naye, mpaka inafika asubuhi anaamka ana huzuni kweli kweli, alafu anaambiwa jini mahaba huwa hatoki. Nani anasema maneno haya?
Njia tu hazijulikani za nini kifanyike ili ushetani aweze kuondoka. Ndio maana nikasema inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, siku ya leo naamini kwa uwezo wake Allah, sote tuliohudhuria tutaondoka hapa kila mmoja akiwa safi katika mwili wake. Semeni inshallah. Baada ya semina tutakuja kwenye dua. Wakati huo tayari mkononi mwako na zawadi yako ya wardi qandi, ambayo naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala makubwa na mazito leo yanakwenda kutokea katika miili yetu. Semeni inshallah. Unapata ilmu ya kujitibu mwenyewe, lakini kadhalika tunapata fursa ya kukusaidia. Kwani hizi ni hatua nne. Hatua ya tano, raddul jinni alharidi, ni kumrejesha jini mwenye tabia ya kutoroka toroka. Wewe unamfanyia dua mtu jini anapanda alafu anakimbia, nakaa pembeni. Sasa wewe unasoma, unamaliza visomo vyako vya adhabu, unamaliza visomo vyako vya rai, kumrai labda atoke, kumbe unamrai mtu, jini hayupo kabisa. Hatari sana. Ibn Qutaiba amesimulia jambo moja katika mtu mmoja katika Banu Ka'b. Kuna mtu mmoja yeye aliwahi kwenda Basra, Iraqi, alikwenda kufanya biashara ya tende. Alipofika pale, falam yajid dara, hakupata nyumba. Nyumba zote za wageni zimejaa. Msimu wa biashara, watu wanakwenda kuuza biashara zao, kwa hiyo mji mzima majumba yale ya wageni yote yamejaa. Nasema fawajadtu dara waqad nasaja al-ankabutu alaiha, nikaona nyumba moja imetandwa na uzi wa buibui. Maanake kama buibui wametanda katika nyumba, maana yake hakuna mtu anaishi katika nyumba hiyo, si ndio? Si ndio hivyo? Na ndio maana kama mtu atakuja nyumbani kwako akakuta chumbani kwako pametanda uzi wa buibui, anakushangaa, anaona hivi anaishi mtu kweli huyu? Kuna watu wanacheka, maana wanajua vyumba vyao viko hivyo. Tukianza kukaguana hapa itakuwa mtihani eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Yule bwana alipoona vile, basi kwa mujibu wa kanuni za watu wa mantiki, masomo ya falsafa, ukienda vizuri, kuna vitu vya dilalatu waqiia, adilalatu waqiia, adilalatu salbia wal ijabia. Watu wa mantiki mnanielewa vizuri sana hapo, ushajua anakokwenda ni mahala gani. Maana yake utapona. Mathalan, mfano mdogo, wewe uko nyumbani, nyumbani kwako kuna watoto wawili, kadhalika watoto ni watundu watundu sana, lakini mmoja mtiifu kidogo, ukimwambia jambo anakuelewa, mwingine sio mtiifu. Yaani mmoja ni mtiifu mbele ya macho yako, lakini ukiwa haupo vurugu kama kawaida. Sasa umetandika kitanda chako vizuri kabisa, na pale unaishi watu wazima watatu na hao watoto wawili, alafu ukaja kitandani kwako ukakuta tayari kuna michanga, kuna vikombe na masahani yako juu ya kitanda. Cha kwanza utaulizaje? Kaingia mtoto gani humu, si ndio? Kwa sababu mazingira uliyoyaona sio mazingira ya mtu mzima mwenye akili yake kufanya vitu vya namna hii, si ndio hivyo? Adilalatul waqiia, watu wa mantiki wanasema hivyo, ni dalili za kiakili tu. Unajua hapa tukio hili sio la mtu mzima kufanya vitu hivi. Sasa yule fawajada dara kad nasaja alankabutu alaiha, akaona kuna nyumba ankabutu ametanda uzi wake, kwa maana kuna watu wanaishi katika nyumba hiyo. Akauliza, jamani, watu wa nyumba wa mji ule, hii nyumba ya nani? Watu wakamwambia ni nyumba ya mtu fulani. Yule bwana akaenda kwa yule mwenye nyumba, ila sahibi albayt, akamwambia ya sahiba albayt, mwenye nyumba, akirni baitaka, mimi nimekuja nikodishe hii nyumba bana, mimi.